Hii ni Daladala. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza ni je, tunahitaji vazi la taifa? Ya pili bibi,
Je, Watanzania wanachangia vipi kuharibu miundombinu ya umeme? Ukiona daladala, kimbilia, ingia ndani, toa maoni yako usikike. Daladala.
Daladala.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara kila kona tapita chekitakuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Karibuni, karibuni, karibuni Tanzania kwenye kipindi cha Daladala ambacho kinaanza sasa hivi kwa nusu saa nzito ya majadiliano ya Kitanzania. Tunachofanya hapa ni kupita mtaani, wakiona daladala wanafanyaje?
Wanakimbilia, wanaingia ndani, wanatoa maoni yao, wanasikika.
Na kusikika huku ni kitaifa kupitia kituo mkipendacho cha ITV kuanzia nusu saa hii.
Dara dara indo dara dara nanifaa inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nanifaa. Dara dara indo dara dara.
Tumerudi kipindi Daladala kinahusu maisha ya Kitanzania kwa nusu saa hii kinaendelea. Tumemaliza magazeti. Kama ndio umeingia nyumbani samani, umeyakosa vichwa vya magazeti, siku nyingine why ili ujue ulimwengu wako, maana tunaanza magazeti kabla ya kuingia kwenye mada hii tunayoanza sasa hivi. Bibi, tunaanza na nini?
Sasa hivi tunaanza na mada inayosema, je, tunahitaji vazi la taifa?
Je, tunahitaji vazi la taifa? Na kama tunahitaji liweje? Unashauri walitafutwaje? Unashauri watu gani wavae kwa wakati gani na kadhalika. Bibi, mwaka 2004 wizara idara ya maendeleo ya utamaduni ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ilianzisha mchakato wa kutafuta vazi la taifa mwaka 2004. Ikaenda ikaenda, kuna wakati zoezi hili likasitishwa na sasa hivi limerudi tena. Kuna kamati imeteuliwa na Dr. Emmanuel Nchimbi ambayo ina jukumu hii la
Subiri nikuulize, wewe mwaka 2004 ulikuwa na taarifa kama litafuta vazi la taifa?
ilitajwa tajwa, iliandikwa andikwa kidogo kama kwenye magazeti kidogo, tutauliza.
Kwenye nini? Kwenye magazeti? Hiyo kwako Watanzania wanajua.
Kwa hiyo nawapa intro tu kidogo. Kwa hiyo Dr. Emmanuel Nchimbi akateua kamati ambayo ina watu wengi wakiwemo Joseph Kusaga, yuko Angela Ngowi, kuna Habibu Gunza, kuna Joyce Mwavile, kuna Mustafa Sanali, kuna Absalom Kibanda, kuna Mkwaia Kuhenga na Ndesambuko Mirienyo ambao ni wajumbe.
Hao wote kutoka wapi?
Ni wadau tofauti wa masuala ya media na madesigner kama huyo Mustafa.
Wanatokea Mwanza, Tabora, Bukoba.
Sasa sijui haswa. Sasa je, Watanzania tunahitaji vazi na liweje ambalo litawakilisha hisia za Watanzania? Brother, vazi la taifa labda ni nini au unavyopasivu wewe ni nini?
Mi nafikiri ni nguo ambayo inatengenezwa na itakuwa na mambo au nakshi ambazo zinatambulisha utaifa wa mtu. Lakini nikirudi kwenye swali lako la kwamba tunahitaji vazi la taifa, mi nafikiri hatuna haja sana kwa sasa. Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji. Tunahitaji huduma za afya ziboreshwe zaidi. Sasa nashangaa bado narudi pale pale kwamba viongozi wetu sielewi kama wanatumia akili gani kufikiria. Tuna shule nyingi za kata hazina huduma, hazina walimu. Tuna barabara zetu na leo unaziona. Tuna hospitali nyingi tu hazina.
Kwa hiyo wewe unaona kwa sababu kwa shida hizi tusihangaike na vazi.
Kwa hiyo kwa shida hizo hakuna haja na kuhangaika na vitu vidogo kama hivyo.
Vazi la taifa naona lina umuhimu wa kuwepo kutokana na nini? Ni utambulisho wa mtu ambapo anaenda sehemu kama nchi jirani, anajulikana kwamba huyu ni Mtanzania kutokana na vazi la taifa ambalo litakuwa na nembo angalau ya kama bendera au wanyama ambao wapo katika mbuga zetu kama twiga, unaona. Kwa mfano kama gari katika plate number naona kuna alama pale ya bendera ya taifa. Kwa hiyo hata kama ikienda Kenya inafahamika kwamba gari hii ni ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naona kuwepo na vazi la taifa kuna uzuri wake.
Lakini utizame nyuma kwanza, je, uko vipi? Huwezi kuwafurahisha majirani wakati watoto wako wenyewe nyumbani wanakufa njaa. Kama sasa hivi unavyoona, huduma za afya zimekuwa mbovu, watu wanadai haki zao hawapati, au sio bwana? Shuleni vile vile kumekuwa walimu wachache. Kwa hiyo watoto wengi sana sasa hivi wanafanya vibaya, kama wenzetu wa hospitali wengine wanakufa.
Hebu tazame runinga na tuone mtaalamu wa masuala haya ya mavazi atupe mtazamo wake juu ya hili vazi la taifa.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Vazi la Taifa lilianza kama mchakato wa kawaida tu wa kuanza kuwa na vazi, kwa sababu kulikuwa na Watu wanataka kuwa na vazi. Kulikuwa na maswali mengi sana, kwa nini hatuna vazi? Kwa nini hatuna vazi? Kwa hiyo na sisi tuliona kwamba ni vizuri tukawa na vazi kama utambulisho wa Mtanzania. Kwa hiyo kigezo kama kigezo ni kwamba mavazi yale yawe yanazingatia maadili na yanazingatia utamaduni wetu. Faida zake kuna umoja. Ukikuta wenzako wamevaa utaona kwamba tuko wamoja, ni utambulisho, ni ufahari pia kwamba na mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo nina hakika Watanzania watahitaji na watavaa. Tunachoangalia lazima kiwe ni kitu cha mvuto, chenye mvuto ambao utawavutia watu wengi wavae. Watanzania tunachoomba kwa sasa hivi ni kutoa maoni yao, hili vazi liweje? Maanake ndio kazi tunayoifanya sasa hivi kamati ile, kwamba tunakusanya maoni ya wananchi. Tutakwenda mikoani kwenye kanda, tutakuwa Arusha wiki ijayo tarehe 10 tutakuwa Arusha, tarehe 11 tutakuwa Mwanza, tarehe 14 tutakuwa Dodoma, tarehe 16 tutakuwa Mbeya, tarehe 18 tutakuwa Mtwara.
Za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumeshamsikia mtaalamu, sasa mada inaendelea.
Ili vazi liwepo, kwa sababu naamini kwamba halina gharama sana, ni kitambaa tu. Aidha utaamua kushona shati, utaamua kushona blouse, mwingine ataamua kuvaa kama msuli.
Jinsi ya kupata itabidi litafikiriwa tu ni vazi gani litafaa zaidi ili lionekane na sisi tuonekane kama tunapoingia katika nchi za wenzetu, kama na sisi tumechagua vazi la nchi yetu lionekane machoni mwa watu, lipendeze.
Hicho kitenge.
Yaani wewe labda wewe unaona vazi lipi linafaa kitaifa? Kwa mfano wewe umevaa kitenge, kitenge kingestahili au?
Kama kitambaa tu kitakachoonyesha nembo hiyo ya Kitanzania.
Okay. Swali langu sasa ndio hilo mmegusia bibi. Vazi la taifa liwe rangi, kitambaa cha taifa, au liwe vazi aina ya mshono, au liwe jinsi ya kufunga, au liwe ni kofia na mikuki na ngozi, yani liweje kijana kwenye kona?
Liwe ni jezi.
Jezi kama mpira.
Na kwa wanawake nao
Nembo bana ikae sawa.
Kwa hiyo mtu aende kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa amevaa jezi ya
Ile ingekuwa nembo.
Suti anavaa za nembo ya taifa.
Nembo tu hapa pamba.
inakuwa na suruali yake kama ni
Eh?
tracksuit.
traki inakuwepo ni ya Tanzania.
Zitafutwe hizi nini vitenge ambavyo vizuri kabisa vikabuniwa, labda vikatengenezwa nakshi fulani ambazo zinatuonyesha kwamba huyu amependeza vizuri.
Kama alichovaa huyu mama hapa.
Kwa hiyo watu tumeshapata nani pendekezo la kwanza kwa ajili ya kamati. Kama mnatazama daladala ambayo najua mnatazama, sisi wengine wamesha kusema kwamba nashauri kitenge. Blaza, utavaa kitenge wewe?
Ah ah. Bwana, iwekwe nembo tu bana.
Eh? Eh.
Iweke nembo tu basi inaeleweka.
Eh.
Nembo iwekwe kwenye nini? Kwenye kitenge au kwenye nini?
Hata kwenye kitenge sina itaonyesha tu.
Kwa hiyo kama hapo shati unakuwa na kinembo chako unabandika hapo.
Kama viko vitambaa ambavyo vitaandaliwa na hiyo nembo itawekwa tu kama mahala hapa inakaa sawa, watu wanajua Mtanzania.
Ehe. Kwa hiyo kama shule uniform za wanaovaa nembo za shule ya wanafunzi.
Inawezekana kama vile si sawa tu.
Ingetengezwa nembo fulani ambayo ya kumjulisha Mtanzania huyu ni Mtanzania, kwa sababu kuna nchi za wenzetu, kwa mfano kama Kenya, Uganda, unaona zile nchi kama Nigeria, kuna vazi maalum ambalo wale wanavaa vazi.
Sio nembo, hawavai nembo, wanavazi. Eh.
Kwa basi na sisi Watanzania tungetengezewa vazi ili
Lakini toka 2004 sasa hivi 2012, karibu miaka 10 na 8 actually, toka haya mambo yaende, bado hatujapata. Inamaanisha nini sasa?
mimi naweza kusema kwamba ni viongozi wetu sisi wenyewe, kwa sababu swala kama lile pale wangekaa viongozi, unaona, wakasema sasa hapa tukae, unaona, ili tujadili tutengeze vazi gani la kumjulisha Mtanzania.
Ndio walishakaa sasa, wamewatupia wananchi nyinyi, toeni mapendekezo, lakini nyinyi kimya tangu mwaka 2004 mpaka leo. Je, wanyi wa Tanzania hampendi au inakuwaje?
Sisi tunapenda, lakini sasa ni swala la viongozi wenyewe yaani hilo swala wangekazania, kwa sababu kile pale ni kitambulisho tosha kwamba wewe ni Mtanzania. Unaona, wewe ni Mtanzania, unatokea nchi gani? Kwa mfano kama wewe umetoka hapa umeenda Kenya, unajua ni Mtanzania. Kwa mfano kama wa Nigeria, mavazi yao yale ambao wanavaa, unaona, yeye anajua kwamba wale ni wa Nigeria asili.
Oh. Tuchukue mfano mdogo tu, jezi za Manchester. Hamna jezi zinaongozwa kuvaliwa Tanzania kama za Manchester.
Kama Manchester.
Hizi za kwetu za Tanzania wengine hatuna, hatuzinui. Sasa je, mama, itakapokuja hizo nguo za kitaifa ambazo ndo labda tamaduni kidogo, uko tayari kuacha maline na maspesho yako ya mabotiki ya malaki uvae? Ngoja eleze, uko tayari?
Hapo sasa.
Swali gumu hilo.
Yaani unaacha yale matente madude yale kuna yale mavitambaa na melemeta watu na mama wamevaa kwenye harusi.
Na tena ukienda kwenye shughuli ya kitchen party, hasa inafanya
Yanang'aa. Utakubali kuyaacha ile?
Unaweza kikaandaliwa labda kitenge au batiki. Kwa mfano kama unaweza ukakuta kuna kafu wana vitenge vyao vimetoa vina nembo, na kama wenzetu CCM nao pia wana vitenge wametoa batiki au kitenge, na vyenyewe vinakuwa vina nini? Vina nembo. Kwa hiyo mtu ni hiari yake kile kitenge kukivaa. Kama ni mwanamume anashona shati na kuna skafu zile unafunga ambazo Kwa hiyo naweza nikavaa nguo yangu kwenye kitchen party nzuri, lakini nikachukua ile skafu nikaifunga shingoni
Ah.
ya taifa, nembo ya taifa
ya taifa. Kwa hiyo mtu atajua huyu ni Mtanzania.
Tanzania.
Kuwepo kwa vazi la taifa hakuna tatizo. Liwepo, liweje, hilo ni swala lingine. Mimi ukiniambia nembo, nembo sio vazi.
Si vazi.
Kwa sababu tunachokizungumza hapa ni vazi la taifa, hatuzungumzii nembo ya taifa. Kwa hiyo vazi likiwepo, tuangalie litakuwaje. Labda kama kwa mwanaume tunasema tunashona labda suti au shati na suruali, iweje? Iwe na bendera ya taifa, sawa. Tunaweza tukasema iwe na rangi za bendera ya taifa, sawa. Au kama ni kina mama na wenyewe inakuwaje? Sketi na blouse au gauni inakuwaje? Ndio hivyo hapo, sawa. Lakini kwa ujumla wake Watanzania, kama ulivyosema mwenyewe ndugu yangu kwamba uzalendo ule hatuna.
Inapita.
Litatoka hilo vazi la taifa, watu hawatalivaa. Watu sasa hivi ukipita barabarani wamejifunika, wamejivinga bendera za Marekani kichwani. Bendera tu hizi za Tanzania hizi za kawaida hizi. Kwenye magari yao wametundika bendera za Marekani na UK ndio ziko humo. Kama jezi za Manchester zimejaa Arsenal hivi, lakini ukuti mtu amevaa jezi, ukikuta watu wamevaa jezi ya timu ya taifa, yani ni timu ya taifa inacheza, tena ni wachache wa kuhesabu.
Timu ya taifa inacheza.
Zaidi wamekwenda kutukana matusi na kuzomea basi.
Swali liko hapo sasa. Je, hiyo ikija yetu ya taifa watu watanunua, watavaa?
Ndio nilikuwa nasema kwamba Watanzania ni ngumu, watavaa wachache.
Alright. Tunaendelea na Tanzania, tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi, watu wameshuka. Mada hewani ni vazi la taifa. Je, tunalihitaji, hatuhitaji na liweje? Tupate suluhisho kwa Tanzania.
Huwezi kumlaumu mtoto amevaa matambaa wakati wewe ndio mtendaji wa lile swala. Kwa hiyo nembo ya taifa ni kitu muhimu kwa
Vazi.
Basi.
Watanzania, vazi la taifa. Lakini vazi lile lile litakuwa, naona litakuwa na majukumu makubwa, na sisi wetu asilimia nyingi ni uwezo wa kuipata ile nguo za taifa itakuwa kwamba ni wachache, kwa sababu nafikiri itakuwa haitotoka kwa zawadi, itatoka kwa gharama maalum, na uwezekano wa kupata robo ya unga inakushinda, utaenda kununua nguo ya taifa, ni lazima uwe umeshaendesha, kwa sababu katiba umeshapitisha. Je, iwapo imeshashindikana na wewe unataka utembee nguo ya taifa, itakuwa huna. Kwa maana hiyo wengi tutakuwa tutashindwa kutembea kutokana na uwezekano hakuna. Kwa hiyo swala mimi nasema kwamba tusubiri baada itakapokuwa mchakato wa Tanzania umetulia, iwe swala la baadaye, sio kwa sasa hivi.
Lakini hata kama ni siku za mbele, lakini iliwepo,
Kuna faida zake ni
kuna faida zake ndiyo.
Watanzania wameongea, wamejadili na wametoa mtazamo wao juu ya vazi la taifa ambao wengi wameona kwamba ni muhimu, lakini wengine wamesema kwamba muda bado, uchumi wetu mdogo, hata ikiwepo sasa hivi hatuweza kulipata, kwa hiyo itabaki limekaa tu stagnant. Tuangalie kuinua uchumi wetu na kuwezesha Watanzania kuwa na purchasing power ya kupata hilo vazi.
Asante sana Watanzania ndani ya daladala wameongea hivyo. Kazi kwako wewe Mtanzania uliokuwa nje ya daladala ukitazama kipindi hiki saa hizi.
Tumemaliza mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza.